Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu ameieleza kamati ya bunge kuhusu haki na sheria kuwa wanarekebisha mitambo yao ili kushughulikia malalamishi ya Wakenya. Katika siku za hivi karibuni, Wakenya wengi wamelalamika mtandaoni kusajiliwa kwenye vyama vya kisiasa bila hiari yao. Marekebisho ya mitambo inajumuisha mfumo wa arafa utakaowapa Wakenya uwezo wa kujiunga au kujiuzulu kutoka kwa chama kupitia rununu. Ujumbe kuhusu kuthibitisha kama umesajiliwa kwa chama cha kisiasa umewapa Wakenya nafasi ya kujitambua. Jijini Nakuru, wenyeji hawa ni miongoni mwa Wakenya walioshangazwa kuwa ni wanachama wa vyama vya kisiasa bila hiari yao.
Nikajikuta niko a registered member to United Democratic Party, which I'm not aware of.
Details zangu zimetumika mahali pasipo pazuri juu nilikuwa nataka kuwa pande ingine this time.
Ujumbe huo nyota 509 alama ya reli ukimpa mtu nafasi ya kufuata maagizo baada ya kujaza nambari ya kitambulisho. Nami nikagundua kuwa ni mwanachama wa UDA ila sijawahi kujisajili kwa chama chochote cha kisiasa.
No, Chief Whip.
Wabunge walimtaka msajili wa vyama kueleza ni vipi hata wao ambao huchaguliwa kupitia vyama wamejipata kwenye orodha ya vyama tofauti na vilivyowafadhili kwenye uchaguzi.
And in fact, the documents that I shall be presenting to you for resignation, I'll have to carry a copy of a stamped resignation from Jubilee Party and a stamped resignation from the ODM Party.
Mtandaoni, Wakenya wengi wakionekana kusinywa na matukio haya ambayo yamewaacha na maswali mengi kuhusu usalama wa taarifa za Wakenya mtandaoni. Akiwa mbele ya kamati ya sheria na haki bungeni, msajili wa vyama amesema wanaweka mikakati ya kulinda taarifa za Wakenya.
From this week, if a record is updated of a particular Kenyan, a message is supposed to come to your phone requesting for your consent to be registered in a particular political party.
Mara moja nikarudi tena kwa nyota 509 alama ya reli na kufuata maagizo mara ya pili. Wakati huu nikachagua kujiondoa kwa hiari kutoka chama hicho, sababu yangu ikiwa nilisajiliwa kimakosa. Papo hapo nikahakikisha kuwa sasa mimi si mwanachama wa chama chochote cha kisiasa. Hii siyo mara ya kwanza kwa Wakenya kuwa na malalamiko haya. Mnamo Juni mwaka jana, msajili wa vyama aliwahakikishia Wakenya kuwa afisi yake na ile ya tume ya usalama wa data zitashirikiana kubuni namna ya Wakenya kujiondoa kwenye vyama ambavyo wamesajiliwa, haswa iwapo chama alichosajiliwa mtu hakiandamani na maadili yake. Lakini hata Wakenya wanapolalamika, viongozi wa vyama wametakiwa kuchukua fursa hii kuwahamasisha Wakenya kutumia mfumo huo huo wa kujisajili kwa hiari kwa vyama wanavyovipenda ili kupata fursa ya kushiriki kwenye mchujo wa vyama unaotarajiwa mwezi Aprili mwaka huu. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.